Watu waliweka walikuwa wakoje?
Wanawake wawili.
Lisije likawa bomu hili mwanangu.
Baba, hili hapana, sio bomu.
Oh.
Kwa sababu gani? Wanawake waliokuja kuliweka hili walikuwa ni makini yani sana, walikuwa wanajificha jificha ili watu wasiwaone. Umeona? Hii itakuwa mali tu baba.
Wewe usije ukaniletea matatizo. Kama ni mali tumetajirika mwanangu.
Ndio baba.
Oh. Haya. Wacha nilibebe tu.
Changa.
Wewe jende, twende watu wasituone, twende. Kuangalia watu.
Baba, hivyo unahisi mule kwenye gudulia kuna nini?
Mimi nahisi kuna mali mle ndani. Kama sio dhahabu sijui. Lakini naamini kabisa uzito niliokuwa nao, naamini kabisa kuna mali ndani. Tena kama kutakuwepo kuna mali, mwanangu, tumeondokana na umaskini.
Hata mimi nitafurahi kama maskini tutauaga. Lakini baba, kwa nini unahisi kama mule kuna dhahabu?
Uzito wa lile gudulia uliokuwa nao ndio linafanya mimi nakuwa na matumaini kwamba kuna dhahabu ndani.
Sasa baba, itakuwaje kama mimi na wewe tumeshindwa kulifungua lile gudulia? Unadhani hizo mali tutazipata vipi?
Ndio maana limefungwa madhubuti ili sisi tushindwe kufungua.
Sasa tutafanyaje tu ili tuzipate hizo mali?
Sasa ngoja tufikirie kwanza.
Tokea ulivyosema kuwa tutatajirika, mimi sina tamu ya kuishi huku shamba.
Ehe, mwanangu, nimeshapata wazo.
Wazo gani hilo baba?
Itanibidi kesho mimi niende mjini niwapelekee masonari wakalifungua.
Baba, hilo ni wazo zuri, hata mimi nakuunga mkono. Kwa hiyo tutaenda wote.
Wewe utabaki hapa kulinda nyumba.
Sasa baba, hata wewe kama ukipata hizo mali, sasa mimi nitaendelea vipi kuishi kwenye kibanda cha minyasi bwana?
Sasa wewe unabishana na mimi babako? Nimeshakwambia wewe nisubiri hapa, utazame usalama wa nyumba. Nitakaporudi huko mimi nitakuja tu, nitakwambia lolote lililopatikana huko. Sasa wewe unataka kunibishia hata mimi, unataka kushindana na babako bwana? Mimi sipendi kabisa biashara hii. Sawa? Chupa! Chupa wewe! Chupa! Ah.
Naomba
Zamani yote mimi nilikuwa nakuita ulikuwa wapi?
nilikuwa huko nachimba miogo ya uji.
Sasa mimi kumekucha ndio nakwenda mjini hivyo. Sasa au hutaki au? Mimi mambo ya kunungunika haya sipendi. Nimekwambia nakwenda mjini, nikirudi huko. Sasa wasiwasi wako nini mwanangu?
Sasa uji usubiri baba.
Mimi sisubiri uji wako bwana. Mimi kumesha kucha saa hizi nataka niwahi huko. Jua lenyewe limeshachomoza namna hii. Sasa wewe endelea tu na uji wako.
Lakini baba, haraka haraka haina baraka. Usifanye vitu kwa taratibu tu.
Wewe sikiliza wewe, taratibu ni kitu gani? Kumekucha mwanangu. Kumekucha. Wewe nimeshakwambia haya mambo yanahitaji utulivu sana. Oh.
Baba, angalia magari huko.
Tulia wewe. Magari yatoke hapa, magari siku zote yapo kwenye mji huu.
Baba,
Uniambie eti niangalie magari. Yaani ina maana magari haya yameniona mimi ndio yanigonge tu mimi.
Ajali haina kinga baba, sio nasema hivyo.
Sasa niombee basi maisha mazuri ni kwa sababu huko nakokwenda mwanangu.
Karibu mzee.
Asante sana.
Naweza kukusaidia?
Bila shaka naamini utanisaidia. Mimi natokea kijijini. Kuna watu wameleta hili gudulia shambani kwangu. Unaona? Sasa mimi naamini kabisa kuna uwezekano kukawa kuna mali.
Ndio.
Ndiyo maana nimelileta hapa kwa nyinyi wataalamu wa dhahabu ili muweze kuliangalia.
Sawa sawa. Hamna shaka mzee. Naweza kukusaidia. Mzee, kwa hiyo nami kama huyu mna mali humu?
Wewe huoni? Hao wenyewe walioleta wameleta kwa kificho. Ndio maana nimeleta kwenu wataalamu wa dhahabu ili mliangalie. Iendapo kama kutakuwa kuna dhahabu, basi mimi ndio nimeuaga basi. Umaskini ndio nimeuaga kabisa yani.
Sawa mzee, hamna shaka.
Ndio maana naamini kabisa mambo yanaweza kuwa sawa.
Sana. Fungulia mzigo mzee, mzigo wake mzee.
Tuanze ibada yetu hii ya mazishi ya ndugu yetu Maki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane kuimba wimbo namba 154, ninataka kuingia. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikesha kwa neda, nikichoka njiani, Yesu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha kukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.